Mtazamaji wa Toka Zamani TV, hii leo ni Ijumaa ya tarehe 9 ya mwezi Disemba mwaka 2022. Pamoja na kwamba hii leo ni siku ya maadhimisho ya uhuru wa Tanzania, lakini pia leo hii kuna jambo kubwa hapa katika mkoa wa Ruvuma. Mimi naitwa Shehani Mzaina kukukaribisha kwenye jambo hili ambalo linafanyika hapa katika ukumbi wa Chandamali Resort uliopo katika manispaa ya Songea. Mabanda kadhaa ambayo miongoni mwa washiriki wa shughuli hii kubwa. Ni shughuli gani? Mengi tutakwenda kuyasikia muda mchache ujao. Kikubwa nakwambia endelea kubaki hapo, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa, endelea kubaki hapo. Kama nilivyokuambia pale awali kwamba hili ni miongoni mwa matukio makubwa kabisa kuwahi kufanyika katika mkoa wa Ruvuma, na hapa niko na CEO mwandaaji wa tukio hili. Habari?
Salama.
Kwa mara ya kwanza kabisa, kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama, unaitwa nani na utueleze kwa uchache kwa nini tuko hapa?
Naitwa Anet Anania Nyanyinde, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Ruvuma Women Business Tanzania, ambaye tunasema Ruvuma Agenda ni Uchumi Gala Awards Today.
Kwa mara ya kwanza kabisa tukio hili linafanyika hapa, na kwa nini lifanyike hapa?
Uchumi Gala kwa mara ya kwanza inafanyika Ruvuma kwa sababu tumekuja kwa ajili pia ya kuhamasisha, kuwapa nguvu, kuwaambia pia dunia na Tanzania kwamba Ruvuma wapo wanawake wapambanaji, wanaojipambania, wanaotamani kuwa na kipato chao na kukua kiuchumi.
Sawa sawa. Toka mchakato umeanza mpaka leo tumefika kwenye siku yenyewe ambayo tulikuwa tunaisubiri. Mwamko upoje?
Mwamko uko vizuri na tunashukuru Mungu kwa mara ya kwanza limepokelewa vizuri, watu wamelifurahia, limetupa nguvu mwakani kufanya zaidi, bora zaidi na kuboresha zaidi.
Wito wako kwa kina mama mbalimbali kuhusiana na uwepo wa tamasha?
Napenda kuambia wamama wa maisha yanahitaji kujumuika pamoja, yanahitaji kufurahi. Tunatafuta pesa, tunapambana, tusisahau kukutana pamoja, tusisahau kufurahi pamoja na kujifunza. Unapokutana na wenzako mbalimbali, unajifunza kitu kwa mwingine. Kwa hiyo mwanamke mjasiriamali, haijalishi wa kiwango gani, wakati wa juu, mfanyabiashara, Uchumi Gala inamuhusu. Anaposikia kuhusu Uchumi Gala wanawake wanakutana, aweze kushiriki.
Shukrani sana, nikutakie kila laheri katika mambo mbalimbali yatafanyika hii leo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Toka Zamani TV, tayari tupo hapa katika mabanda ambayo yanapatikana nje ya ukumbi huu wa Chandamali, na ndipo na wajasiriamali mbalimbali ambao tutakwenda kuzungumza nao. Dada, habari yako?
Nzuri.
Wanakuita nani?
Belinda.
Belinda, upo hapa kwa ajili ya jambo gani?
Kwa ajili ya jambo la kwanza kung'ang'ania tuzo. Nipo kwenye kinyang'anyiro category ya tuzo mjasiriamali mbunifu wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia nipo kuonyesha bidhaa zangu kwa wapiga kura wangu ambao walinipigia kura waweze kuona nafanya kazi gani. Kama unavyoona watu wanaendelea kuangalia pale bidhaa zangu.
Taasisi yako inaitwa?
Taasisi yangu ni Belinda Natural Nutritional Products BNNP.
Bidhaa gani ambazo nyinyi mnajihusisha nazo?
Bidhaa lishe of course, nazalisha, nasindika vyakula, kuna unga wa lishe, kuna peanuts butter, tuna chia seed, tuna vitu vingi.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, kwanza ningependa kujua wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana mkoa wa Ruvuma, Songea mjini, Mshangano.
Na bidhaa zako zina ubora gani ukilinganisha na bidhaa nyingine ambazo ziko sokoni?
Bidhaa zangu kwanza nimejisajili, nipo Kihalali, nina BRELA, nina TBS, nina sijui niseme, yani nimeshasajiliwa kwenye vitengo vyote vya mambo ya viwanda tuseme. Kwa hiyo ninatambulika kwamba nina bidhaa bora kwa sababu niko na BRELA, nina TBS, nimesajili jina la biashara. Kwa hiyo bidhaa zangu ni bora kwa sababu TBS wamenikagua na wamenithibitishia kwamba mimi nina kibali cha kuzalisha.
Kwa mara ya kwanza kabisa tukio kama hili linafanyika katika mkoa wa Ruvuma, wewe umepokeaje na neno lako kutokana na uwepo tu?
Kweli kwanza niwapongeze wa Ruvuma Women in Business kwa kuandaa hili tukio. Kwa tunaona huko Dar, tunaona huko mikoa ya wenzetu tu wanawake sio malkia wa nguvu. Na sisi angalau tunaopambana huko tumekuja kuonekana. Kwa hiyo nampongeza, nashukuru na naomba Mungu iendelee kwa sababu tunajitangaza na tunajiamini, tunapata nguvu ya kuendelea.
Nikushukuru sana na asante kwa kuwa pamoja na sisi muda.
Karibu sana.
Na mmoja kati ya kina dada ambao wamejitokeza katika tukio hili kubwa ambalo linafanyika hapa katika ukumbi wa Chandamali Resort. Mmoja kati ya watu ambao wapo hapa ni mwanadada Suzy Keki kama sikosei.
Habari yako?
Habari yangu nzuri bro, mambo?
Safi. Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa?
Naitwa Suzana Nyigu, lakini jina la biashara natumia Suzy Cakes.
Bidhaa gani ambazo wewe unazitayarisha?
Kikubwa tunatayarisha keki, lakini pia tuna design zawadi, lakini pia tuna mapambo tofauti tofauti kwa ajili ya matukio kama birthday, ni harusi, una send off, unachumbia, unahitaji zawadi, vitu vyote vinapatikana dukani kwetu.
Hii ni Ruvuma Women in Business. Kwa mara ya kwanza kabisa nafanyika katika mkoa wa Ruvuma. Umepokeaje kitu hiki kufanyika?
Nimefurahi sana kwa sababu mara nyingi tunaziona hizi tuzo mbali, zinafanyika Dar, zinafanyika kaskazini. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa Ruvuma kutuletea hiki kitu, na mimi nimefurahi zaidi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukishiriki.
Ni miongoni mwa wale ambao wanawania tuzo hii leo?
Mimi pia ni miongoni, nipo kipengele cha mwokaji bora au best baker kwa mkoa wa Ruvuma.
Kwa jinsi ambavyo umetazama upepo na ushindani ulivyo, unafikiri wewe ni miongoni mwa washindi hii leo?
Naamini mimi ni miongoni mwa washindi kutokana na ubora wa bidhaa zetu na huduma zetu.
Kwa hapa mkoa wa Ruvuma, kwa yule ambaye anakutazama mara ya kwanza, mnapatikana wapi na neno lako kuhusiana na ubora wa bidhaa zako?
Tunapatikana karibia na Yapenda Mtini Pub, opposite na Deluxe 2. Frame wanaita frame kwa bigi. Ukija pana bango kubwa, pana duka kubwa limeandikwa Suzy Cakes. Karibu sana. Bidhaa zetu ni bora sana, tuna vibali vyote vya serikali, tumejisajili kwenye makampuni ya kodi TRA, tunatambulika kwenye vibali vyote vya chakula tunavyo. Kwa bidhaa zetu ni bora sana. Na tunahudumia hata watu wa ofisini wote. Karibuni sana.
Miongoni mwa mabanda ambayo yanapatikana hapa nje, hapa ni banda la CRDB na nimekutana na brother, mengi utakwenda kuyasikia kutoka kwake. Habari yako?
Salama, habari za wewe pia?
Salama kabisa. Kwa faida mtazamaji, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Beda, ni meneja wa biashara wa tawi la CRDB Songea.
Sawa, tuko hapa kwenye tukio kubwa kabisa kwa mara ya kwanza likifanyika katika mkoa wa Ruvuma. Kama CRDB, kwa nini mpo hapa ile?
Sisi kama benki ya CRDB, kwanza kabisa ni benki ambayo inashirikiana sana na wanawake, amini wa mama, wa mabinti pamoja na wanawake kwa ujumla kwenye huduma za kibenki. Tuna huduma za akaunti zinazohusu wanawake moja kwa moja ambazo akaunti ya Malkia, akaunti ya Nia Moja na akaunti nyingine nyingi ambazo fursa benki ya CRDB inatoa fursa kwa wadau wake.
Kwa tukio hili kufanyika katika mkoa wa Ruvuma, binafsi kama miongoni mwa wafanyakazi wa CRDB umelipokeaje?
Kwa kweli nimelipokea vizuri na napenda pia liweze kuendelea kwa sababu kwanza kabisa linawaamsha wamama wetu ambao muda mwingi wanahitaji kukua kiuchumi, lakini fursa zinakuwa zimebana. Lakini vile vile pia wanapata elimu ya namna fursa za kibiashara zilivyofunguka kupitia kwa wengine. Kwa sababu kongamano hilo limehusisha watu wa Songea lakini pia na watu wengine nje ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo mkutano wao unaongeza ujuzi na kuelimishana baina dhidi ya huduma mbalimbali na biashara zao kwenye biashara zao ambazo wanazifanya kila siku.
Kwa mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, hasa mwanamke ambaye anatazama hivi sasa, kwa namna gani benki ya CRDB imejipanga kumuinua mwanamke?
Sisi kama benki ya CRDB, kwanza kabisa kama nilivyosema mwanzoni, tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Kwanza kabisa ni huduma ya akaunti ya Malkia ambayo siku kama ya leo benki ya CRDB imetoa promotion. Badala ya mteja kufungua akaunti kwa shilingi 50,000, sasa atafungua akaunti kwa shilingi 5,000 ili aweze kupata hiyo akaunti ya Malkia kwa ajili ya kujiwekea akiba yake. Lakini pia benki ya CRDB pia tuna akaunti za vikundi kwa ajili ya wanawake na watu wote kwa ujumla ambao wanaweza kama kujiwekea akiba kidogo kidogo, badala ya kuwa na kuweka hela kwenye nyumbani, basi wanaweza kuweka hela kwenye akaunti yao ya kikundi ambayo inaitwa Nia Moja, benki tunaitoa. Mbali na hapo pia benki imetoa fursa ya mikopo kwa wanawake wote. Wanawake hao ambao sisi kama benki ya CRDB tunawakopesha mikopo kwa riba asilimia 14 badala ya asilimia 20 ambayo watu wengine wanachajiwa. Kwa sisi hiyo ni kwa ajili, kwa kuona hilo tunaamini ni fursa kubwa sana kwa wanawake wamejifungua, na tunawakaribisha wanawake kwenye benki yetu ya CRDB kwa ajili ya kupata hizo huduma.
Nikushukuru sana kwa muda wako, kila la heri katika sikukuu hii leo.
Tunashukuru sana, asante na pia karibuni sana.
Asante. Huyo ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kwenye tukio hili la Ruvuma in Business, Women in Business Gala, na bado tupo hapa nje tukipita katika mabanda mbalimbali ambayo yanatoa huduma mbalimbali, na mbele yangu nipo na dada hapa ambaye anajihusisha na shughuli mbalimbali. Tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi kuhusiana na huduma ambazo anazitoa. Dada, habari yako?
Salama kabisa. Mimi naitwa Siwazuli Ali Mwinyi, mkurugenzi wa Samika Natural Products, wazalishaji wa bidhaa za usafi na vipodozi vya asili. Tunapatikana Songea, mkoa wa Ruvuma.
Bidhaa gani ambazo nyinyi mnajihusisha nazo?
Sisi tunatengeneza bidhaa zipo kwenye kategori tatu. Ya kwanza ni utunzaji wa ngozi, ya pili ni utunzaji wa nywele, ya tatu kwa ajili ya usafi wa nyumba na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo kuna katika upande wa ngozi tuna mafuta kwa Ajili ya kupaka kwenye ngozi, lakini pia tuna sabuni za kuogea, tuna scrub, tuna facial, bidhaa tofauti tofauti kwa ajili ya kutunza ngozi. Lakini kwenye upande wa nywele tuna shampoo, tuna steaming, tuna hair food, kuna mafuta ya mnyonyo, kuna mafuta mbalimbali kwa ajili ya kutunza nywele. Lakini pia kwenye bidhaa za usafi tuna bidhaa za sabuni za kudekia, za kusafisha sinki, tiles, za kufulia, za kuoshia magari, za kusafisha vioo, za kufulia nguo, vitu kama hivyo. Na pia huwa najihusisha na kutoa ushauri wa namna ya kutunza ngozi na nywele pamoja na usafi kwa njia za asili.
Sawa, bidhaa ziko nyingi sana sokoni. Bidhaa zako zina tofauti gani ukilinganisha na bidhaa nyingi?
Cha kwanza kabisa bidhaa zangu zinatumia malighafi ambazo ni natural. Kwa hiyo hazina madhara kwa mteja, lakini pia bidhaa zangu zimethibitishwa ubora na TBS. Na bado bidhaa ambazo naendelea kutengeneza bidhaa mpya, TBS wanaendelea kuchukua kwa ajili ya kuzipa nembo ya ubora. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo ni salama kabisa na huwa hazina madhara kwenye mwili wa binadamu.
Kwa mara ya kwanza kabisa mkoa wa Ruvuma unafanyika tukio hili la Ruvuma Women in Business. Binafsi umelipokeaje?
Binafsi nimelipokea vizuri na ninawapongeza sana Ruvuma Women in Business kwa sababu wametupa hamasa na amsha wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Naweza kusema kama tulikuwa tumelalalala fulani hivi, lakini wametupa hamasa ya kuonesha vile vitu ambavyo tunavifanya, kwa sababu tunaamini kwamba tunafanya mambo mengi makubwa, lakini hii ni fursa kwetu kuyaonesha kwa jamii, kwa watu waliopo ndani ya mkoa wa Ruvuma na nje ya Ruvuma, ili kuona vitu ambavyo tunavifanya. Lakini kikubwa zaidi mimi nimefurahi kwa sababu nimeshiriki kuwania tuzo ya Uchumi Gala kama mjasiriamali mbunifu, mtengenezaji wa bidhaa, ambayo mimi huwa niko positive always. Kwa hiyo I believe kwamba hiyo tuzo tunaenda kuibeba Samika Natural Products.
Asante sana na kila la heri katika kuwania tuzo ambayo unaiwania.
Amina, inshallah, amina.
Mtazamaji wa Toka Zamani TV, kwa uchache mambo mengi yataendelea hapo baadaye. Hii ni sehemu tu ya kati ya mambo mengi ambayo yatakwenda kufanyika hii leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa muda wako. Tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa.